Muda mwingine mwanadamu huwa na madhila na mateso katika nafsi yake na huona suluhisho pekee ni yeye kujitoa uhai wa nafsi yake. Usimbeze wala kumlaumu mtu wa aina hiyo, kwa sababu akili yake huwa imefikia ukomo wa kufikiri na huona suluhisho pekee ni hilo ambalo yeye amelifikiria. Ingawa si suluhisho jema, lakini kwa akili ya mwenye kutapatapa huona ni suluhisho jema ambalo liko mbele yake. Usimseme vibaya mtu wa aina hiyo ambaye umesikia anataka ama alitaka kujinyonga au ameshajinyonga. Muonee huruma na uombe Mungu nafsi yako asijalie kufika katika hatua kama hiyo. Siku zote linapokufika tatizo na ukakosa faraja, ukakosa mtu ambaye anaweza akaisemesha nafsi yako ikarudi nyuma na ikaelewa kwamba baada ya tatizo hili kuna maisha mengine ambayo unatakiwa uishi, suluhisho jepesi utaona ni kujitoa uhai wako. Hilo si suluhisho jema wala sio mwisho mwema kwa mwanadamu. Ikiwa utafikwa na matatizo na ukajiona umefikia kikomo cha kufikiri kwako, hebu jipe subra angalau kwa muda mchache sana kabla ya kutoa maamuzi ya nini ufanye, nini uongee, ama nini ukilete karibu ya nafsi yako kwa ajili ya kukupa faraja. Na iambie nafsi yako kwamba wewe si wa mwanzo kukutwa na matatizo haya na hautokuwa wa mwisho vile vile. Wapo ambao jana, juzi na hata leo muda unaoongea na wao yanawafika yale ambayo wewe yamekufika. Na wapo ambao siku zijazo, kesho, kesho kutwa, dakika kadhaa zijazo yatawakuta kama haya ambayo wewe yanakukuta. Piga moyo konde, jipe moyo kwamba haya utayavuka muda wowote kuanzia sasa hivi, kwa sababu hakuna dhiki baada ya dhiki, ila siku zote baada ya dhiki huwa ni faraja. Ingawa furaha huwa haidumu muda mrefu katika maisha ya mwanadamu, lakini na huzuni, mateso, madhila hayakai muda mrefu pia. Ingawa unaona una madhila kwa muda mrefu, lakini si muda mrefu kuliko wale ambao walikumbana na madhila na wakakaa nayo muda mrefu. Muombe Mola wako akupitishe katika mitihani hiyo kwa salama na amani, ukiwa na utulivu wa nafsi, kwa sababu ipo siku yote unayopitia yatakuja kuwa ni historia kwenye maisha yako. Wengi tunao mitaani na tunaona kwa sasa wana furaha, walipitia madhila na mitihani ya aina mbalimbali mikubwa mno. Kwa hiyo kwa madhila ulionayo, elewa kwamba wapo walioanza na wataokuja kesho kwa madhila, kwa sababu ni kitu ambacho kipo na hakiwezi kuondoka chini ya jua. Tuliza akili yako, usichukue maamuzi yoyote kwa haraka kabla ya kufikiria maamuzi yale, ubaya ama uzuri wa maamuzi hayo unayochukua. Amini kwamba ulipo utapita na furaha itarejea katika maisha yako. Na mwisho wa siku unapokosa suluhisho la maisha yako, rudisha matatizo yako kwa Mola Muumba wa mbingu na ardhi. Atakupa solution ambayo ni sahihi na itakuvusha katika matatizo ambayo unayo. Maana ni Mungu pekee ambaye hutenda miujiza pale akili ya mwanadamu inapogota na kuona kwamba hakuna suluhisho jingine katika maisha. Mwache Mungu atende miujiza kwako.